Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bwana, tuko na Lukamba kwenye line right now na tunafahamu yuko nchini Marekani kwa ajili ya tour ya Diamond Platnumz na wana wiki kadhaa sasa wanaenda kukata mwezi. Lukamba, ni aje mzee wangu?
Mambo ni poa mzee wangu, leta.
Safi tu, pole sana na misukosuko ambayo umeipitia bwana kwenye show ya ni ya jana hiyo au ya lini?
Hiyo ilikuwa juzi hiyo, ilikuwa juzi.
Ehe.
Hiyo ilikuwa
Ina maana kwamba Lukamba, ina maana kwamba mabouncer hawakukufahamu wewe ni Lukamba au nini ambacho kilitokea actually?
hiyo ilikuwa ni juzi.
Tuambie.
Sasa watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Wale wanakuwa wako kazini, alafu ni watu ambao nini yaani mabouncer ni watu ambao wanaga mambo sio kufuatilia, si Instagram, si nini, yeye muda wote yuko bar, umeona, si wapi huko maklabu, ma wapi, ma kwenye ma event manini. Sasa huwezi kukuta eti anakaa anafuatilia si vitu gani, hamna. Kwa hiyo katolewa huko analetwa kwenye events bana kwenye show kama pale, anaambia bwana kaa hapo simamia. Na muda huo wa Instagram wala nini. Naelewa.
Kwa hiyo sasa nataka nifahamu pale alikuwa Diamond anaingia au tayari ulikuwa umeshaanza kushoot na why ulikuwa mbali na Diamond na ulikuwa unataka kupanda kwenye stage sasa ukaanza kuzuiliwa?
So nafikiri ni Pale ilivyokuwa tulikuwa tayari tushapanda kwenye stage. Sasa kama unavyoangalia ile clip ambayo nimeshare mwanzoni, Diamond alikuwa anamwambia nitolee watu kwenye kule karibu na kwa Romy Jones, wasogeze pembeni kidogo. Sasa jamaa kuelewa, yani kwamba clear the stage, yani kwa hiyo jamaa kuelewa yani nini kwamba akaona, sasa mara kwanza kana ananivuta hivi, ananivuta sasa na kanamtoka, anamtoka, namwambia don't touch me. Nafikiri mimi naye nilikuwa nimepanic kwa sababu unajua kwenye show unajua una kwenye show kama zile content zinatakiwa uende, unatakiwa ufocus sana kwenye content nini. Sasa mimi nikaona kama ananiletea mieusho. Kwa hiyo nilimpush hivi mara ya kwanza ndo akatumia nguvu sasa. Lakini alikuwa ashaniambia vizuri tu kama bana sogea hivi, mimi nika namtoa mkono hivi. Sasa jamaa akaona kama labda nimemdharau, kumbe mimi mwenyewe na mimi nilikuwa kazini vile vile kama yalivyokuwa. Kwa basi tukapishana kauli, basi tukavurushana kule, vurugu nakwambia. Ngumi zikatoka. Sasa wale bouncers wao walikuwa ni wengi.
Lukamba ngumi zikatoka, wewe ulirusha ngumi wewe.
Sasa hujaona mdogo wangu, sasa hujaona mdogo wangu. Mimi sasa naona unajua nisikia. Sasa ndo akanitaiti. Sasa walikuwa kama wanne, mmoja akaniweka roba mbao, mwingine kanibana huku, mwingine kanibana huku, kanibana huku. Kwa yule mwingine nao wakawa wanamtoa, na sababu naye mwenyewe alikuwa shapanic, unaelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu pale, vurugu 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 mpaka kama dakika fulani hivi mambo yakakaa sawa.
Sasa muda huo Lukamba inasemekana bwana lugha kidogo ilikuwa gonga na ndio maana wakashindwa kujieleza mpaka Romy Jones anaonekana kusaidia na kutetea pale.
So lugha wewe, lugha gani? Lugha mimi pale nilikuwa nimesha panic hasira, hamna mambo ya kuongea, tunaongea nini?
Kwa hiyo
Pale tunaongea nini? Pale tunaongea ni ngumi.
ukipaniki hapo Lukamba nili uoga inaondokaga kidogo nini unasema lugha ya Kiingereza huwa inaondoka.
Ni lugha nini? Mimi wewe, nani alikwambia nani ajui lugha wewe? Mimi nilikuwa nimepanic pale kwa sababu hamna mambo kuchekiana pale. Sasa lugha gani? Kuna lugha gani pale kwenye stage?
Lakini
Kuna lugha ya namna gani?
si umeona lakini mitandaoni wanakucheka kwenye hilo, hata Mkubwa Fella naye ameona amepost hiyo clip yako na Kita Juma Lokole amefanya hivyo pia.
Sasa wale si unajua siku zote mastaa bana, tukipata misukosuko kwao lazima watu kidogo waongee ongee. Unajua ni mambo ya ustaa ya mdogo wangu.
Tour iko vipi lakini kwa ujumla tu tour iko vipi? Mmeenda Dubai pia, mko Marekani pia mmerudi.
Tour iko vizuri kama unavyoona, kama watu tunaona watu walivyo wana mwitikio wao, mwitikio mzuri sana. So tunaendelea na tour, nafikiri hapa after 5 days tena tunakuwa tuna show nyingine tena, tutakuwa Boston na Houston, basi tunamaliza. Nafikiri as soon as possible tunaweza tukarudi nyumbani ya. Lakini tour iko vizuri sana ya.
Kuna mji wote ambao labda umekuwa ni changamoto sana kwenu labda kutokana na issue za COVID au watu kutotokea na nini na nini?
Nafikiri mji mmoja tu New York nafikiri kwa sababu ya COVID nafikiri hivyo. Kwa hiyo show iliahirishwa. Nafikiri show moja tu. Kuna show moja, nafikiri moja imeahirishwa ajili ya COVID nini basi. So unajua huku unajua kwanza huwezi kuingia kwenye show kama hujapima.
Okay.
Lazima upimwe, sisi wenyewe lazima tupimwe, sisi wenyewe lazima tupimwe na nini ndo naingia kwenye show. So yani unajua masuala ya kupima na nini, ma vaccination haya, sio kila mtu anachoma nini. Kwa hiyo kuna changamoto ipo.
Okay, kuna wale ambao wanasema kwamba Lukamba ana kazi kubwa sana kwenye hizi show kwa sababu anahakikisha kwamba zile gepu hazionekani.
No?
Kuna clip zinakuwa zinasambaa, kuna magepu, lakini za Lukamba video zake bwana hazina magepu.
Hao ni wapumbavu tu, achana nao Wakongomani hao, ongo ongo tu hao. Unajua kuna vitu vingine ni uongo. Huwezi ukakaa nje ya stage eti nje kabisa, ni uongo. Kila show ambayo Diamond unamwona ana perform ni sold out na watu wako wengi vizuri nini. Ni baadhi tu ya vijana vijana tu, umeona, wajinga wajinga tu. Mtu anakuja. So hata kwa Diamond, hata kwa Harmonize pia na nafikiri wao watu hapo tu ni watu fulani mafans wa kweli, hawezi kufanya vitu vya kipumbavu kama hivyo. Yaani ni hivyo tu, lakini kila show iko vizuri na kama unavyoona. Sasa unafikiri kwani kamera yangu mimi naweza kumwadi mtu pale?
Lakini
Unajua swala la kumwadi mtu, au swala la kuadi mtu, unajua ni swala gumu sana. Watu wanaojua masuala ya video, masuala ya graphics manini, ni vitu yani ambavyo yani ni wanatumia billions of money yani kuadi vitu. Yani ni vitu ambavyo haviwezekani. Utamwadi vipi mtu kwenye show pale?
kwa hiyo
Kuna green screen pale hadi umwadi mtu.
Lukamba unatuambia kwamba hata hizi clip ambazo tunaziona kwa Harmonize kuna asilimia kubwa sana watu wakawa ndio sio wengi hivyo, lakini kuna namna ambavyo mashabiki wanakuwa wanafanya na kuuza vitu, wanachukua sehemu zile ambazo zinakuwa ziko sahihi, right?
Umeona show zake, ukiangalia show zake kutokana na uwezo wake na muziki wake anaofanya na mashabiki wake. Kwa hata kama akipata mashabiki 10 au ndio mashabiki wake, unaelewa, au ndio mashabiki wake, yani ndio ana deserve kupata hao watu. So yani ndio mashabiki. Sasa mimi sioni kama kuna tatizo.
Lukamba wewe umeenda na Diamond Marekani sio mara ya kwanza, right?
Umeona?
Yeah, kwa huu mwanzo wa Harmonize na tour yake hii ya Marekani aliyoifanya, ukifananisha na miaka kadhaa Diamond alikuwa akienda nchini Marekani, kuna utofauti gani hapo?
Kibao sana.
Au unadhani kwamba ni nasema ni hatua nzuri kwa Harmonize na muziki wake pia kwenda mbele zaidi?
Ajitahidi, afocus, ajue nyimbo ambazo anatakiwa kuzitengeneza ili mashabiki wake wazidi kuvutiwa na yeye na muziki wake. Sababu Diamond, unajua Diamond ni msanii mkubwa. Yaani hata kama unafuatilia vizuri, nenda Instagram yake, angalia tour za mwaka 2018 tangu tunaenda kwenye tour hizo, niangalia watu walivyokuwa wanakuja, watu walivyokuwa wengi nini, ndio utajua kama Diamond ni mkubwa kiasi gani, unaelewa? Kwa hiyo yani yeye Harmonize afanye muziki, ajitahidi. Next time atapata watu. Next time ni mwanzo ni mgumu, mwanzo ni mgumu, mwanzo ni mgumu sana. Unajua so
Lakini wewe mwenyewe Lukamba umekuwa mtu wa kwanza pia kuponda hizo show na umekuwa ukiposti sana ukiandika yale na yale kwenye mitandao ya kijamii. Hii inakuwaje?
Wapi umeona nimeponda? Kwa hiyo kwamba mimi kumsupport kwamba amepiga zake watu labda 50 kumsupport na kumpa moyo ndio kumponda huko.
Kwa hiyo kule unampa moyo.
Vijana. Sasa mtu unaona mtu kajitahidi maskini ya Mungu apiga zake watu 50 nini? Sasa nafikiri mtu msupport Marekani pagumu. Sasa unafikiri sasa nimeponda nini pale?
Sasa
Nimeponda nini ndugu yangu? Nimemsifia Mtanzania mwenzetu anajitahidi baba wa watu.
au maneno ambayo unakuwa unaandika kwenye hizo caption zake Lukamba ndo zinazua mtafaruku. Hadi juzi wakazi naye akaongea jambo akasema kwamba bwana kuna watu wa karibu wa wasanii wanakuwa na diss, lakini pia wewe ukajitokeza kwamba ukasema kwamba anayeanza haonekani ila anayemaliza ndo anaonekana kwamba yeye ni mbaya.
Sasa labda mimi nikuulize. Sasa labda nikuulize. Wewe ulimuona lini wakazi au msanii yoyote aliwahi kupost show yoyote ya Harmonize wa Kibongo? Aliwahi kumsupport?
Hamna.
So unakuja kuniambia kwamba unakuta mtu anazungumza kitu lakini yeye mwenyewe ukiambia awasupport hawa Tanzania wenzake hasupport. Alafu unakuja unachongoa mdomo labda, au unakuja unazungumza kitu kingine. Unafanya nini? Unafanya kitu gani? Wewe kama kweli unataka kusupport harakati za Tanzania wenzako wako huku, Support au mara ngapi Diamond amewahi kuperform mashow makubwa nini? Kuna msanii gani ambaye ushamuona Mtanzania ana support anasema hivi na hivi? At the end of time unakuwa unasema kwamba Watanzania wa Nigeria wametupiga gap, sio wametufanya nini? Yani it makes sense kabisa. Kwanza wa Nigeria yani wakina nani yani? Umeelewa hadi ifike hatua muogope kiasi hicho.
Kuna siku naye pia uliandika hilo kuhusiana na Nigeria kwamba Watanzania tunafanya vitu vikubwa sana, sema tunachukuliana poa na nini na nini.
Of course, Diamond anafanya vitu kwa mfano kama Diamond, mimi kutolea mfano Diamond. Tunaona watu sasa labda kwa sababu anafanya naye kazi, hapana, anafanya vitu vikubwa. Umeona kiasi kwamba ambao Nigeria wenyewe wana appreciate, lakini sisi Watanzania kwa wenyewe kwa wenyewe unakuta mfano labda Diamond anaweza kufanya show kubwa lakini hamna hata msanii anaweza aka appreciate akasema bana amepost nini. Lakini ukiangalia kwa Nigeria unakuta Wizkid kampost Burna Boy, Burna Boy kampost Wizkid, Davido unaelewa, unaona kabisa lakini baadaye kisha kuja kutokea tafaruku tafaruku, wao ndio wanasimama mbele, oh you guys you have not serious nini na nini na nini, mnatakiwa muwe serious, kitu gani kitu gani, unaongea maneno mengi, unakuta kabisa, unaona kabisa nyinyi wenyewe wasanii kwa wasanii hampendani, chuki zimewajaa, hamtaki kusaidiana.
Kwa hiyo Lukamba hapa moja kwa moja anasema kwamba tatizo kwanza linaanza kwa wasanii wenyewe kwanza wapendani, lakini pia
Wasanii wenyewe kwa wenyewe hawapendani, hawapendi ku appreciate movement za mtu anazozifanya. Kwa movement ambazo amezifanya Diamond, walitakiwa wamsupport sana. Mbona hata kama hii tour Marekani walitakiwa wasupport sana, waonyeshe kwamba hey bwana, you know what, huyu bwana ndio mtu wetu ambaye tumemweka kule anafanya hiki. Hata so Diamond ndo peke yake, hata Harmonize hivi watakiwa msupport. Sasa unaweza kusema unasemaje vipi wewe kwa upande wa Harmonize na wakati hata kumsupport? Sasa wewe unasupport nini?
Okay. Kwa hiyo Lukamba wewe unasema kwa hiyo unaonaje sasa ushindani ambao upo kwenye mitandao kuhusiana na wasanii ambao wameenda kufanya show nje ya Tanzania? Kwa sababu tunaona Nigeria wao wanajaza kwenye show zao, Marekani wanafanya vizuri na nini. Sisi wasanii ni wawili tu ambao wako nje ya Tanzania sasa hivi wana perform, wameenda kwenye tour ambazo wamelipwa pesa kufanya kutumbuiza katika hizo tour. Wewe una neno gani kwa Watanzania pia kuhusu hawa wasanii wetu wawili ambao sasa hivi wameshatoka sasa wanapambania, hata kama wanapata kidogo au wanapata vipi, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba ni Bongo Flava, wakati Nigeria wako kwenye tour, Harmonize yupo kwenye tour, Diamond pia yupo kwenye tour.
Unajua Watanzania wanachotakiwa kufanya wawe na umoja, washikamane, wasapoti wasanii wao. Kila mtu ana haki ya kumsapoti msanii wake anayempenda. Do you understand? Kwa kila Mtanzania wasapoti, usiweke sana matabaka sana, wasapoti sana kwa sababu mwisho wa siku heshima inarudi nyumbani. Heshima inarudi Tanzania. Heshima, unajua huko unapokuja unapeperusha bendera, kuna mtu mwingine atauliza huyu msanii ni nani? Anaambia huyu msanii labda ni msanii fulani kutoka Afrika, kutoka Tanzania. Yaani unaelewa, yani unapambania taifa letu. Sasa unakuta mtu wanapambania taifa lao nini na nini, lakini unakuta baadhi ya watu tena nini inakuwa tena yani unaelewa, tusituache hizo mambo za kizamani zamani sana. Mambo ya kizamani yalikuwa oh, Nigeria, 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 Nigeria. Hata wa Nigeria wenyewe ambao mnawasupport wao wenyewe sidhani kama wanawasupport kwao hivyo, yani sio sidhani kama kwao wanaweza kawa wanapiga miziki ya Kitanzania hivyo nini nini, umeelewa? Kwa hiyo ni tuache hii kasumba kasumba roho mbaya kumuona mwenzio amepiga hatua unataka kumrudisha nyuma nafanya nini, yani ni ujinga tu, unaelewa? Tusapotiane tufike sehemu fulani basi.
Okay. Lukamba, hili la mwisho kwa wewe ambaye upo na Diamond muda wote, hiyo au hizo umetoa tu opinion zako. Yeye Diamond anazungumziaje kuhusiana na hizi bato za mitandaoni, masuala ya Harmonize amejaza, huyu hajafanya nini na lakini pia hata mwenyewe pia alizungumza juzi kwamba mtoe nyimbo nzuri mkija huku mjaze. Yeye binafsi anazungumza nini kuhusiana na hilo?
Kwanza wala hana hata habari, yani hana habari wala hata afikiri, yani yeye anafanya muziki wake, anafanya movement zake basi. Hiyo mambo sijui eti nani si kajaza si nani si kitu gani, wala hata yani mshtui. Kwani Diamond kaanza kujaza leo bana? Utamshtua wewe kwa watu nani wa kuungaunga bana?
Basi sawa, haina shida kaka, tunashukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana Rick Media.